Bwana Yesu asifiwe. Libarikiwe jina la Bwana. Yeye ambaye ametupa nafasi kuwepo siku yetu ya tatu tukiwa hapa mkoani Morogoro kwenye nyumba ya maombi kwa mataifa yote ambayo Mungu ameibatiza jina lake mwenyewe, Sayuni mji wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linazungumza juu ya karama, vipawa na huduma. Leo nitatoa tafsiri ambayo imepotoshwa na ulimwengu. Ulimwengu umeipotosha tafsiri ya Bwana. Maana ya Kristo kuwapa watu vipawa, karama na huduma imepotoshwa. Na mchawi mkubwa aliyepotosha tafsiri ya karama, vipawa na huduma ni theolojia, masomo ya theolojia. Vyuo vya Biblia vimepotosha tafsiri ya karama, vipawa na huduma. Niweke msingi na utangulizi. Vipawa, nianze na neno karama. Karama sio vipawa na vipawa sio huduma. Karama sio vipawa na vipawa sio huduma. Kanisa la Kristo limechanganyikiwa kwa sababu ya kukosa mafundisho ya Roho Mtakatifu. Hivi vitu vitatu kwenye msingi na utangulizi na utaka kujenga hapa ni mtaji wa Yesu kwa watu wake. Ndio mtaji ambao mtaji huu Yesu aliingia gharama kubwa kuupata huu mtaji as a capital. Mtaji ili kanisa lake liweze kukua na kushibishwa lilihitaji mtaji. Kwa hiyo vikarama, vipawa na huduma ni mtaji, sio wa mtu, wa Kristo. Alafu huo mtaji akatupa sisi, akatukabidhi kila mmoja kwa fungu lake. Katika kazi kubwa ambazo Yesu alilia, moja ya kazi kubwa ni kwenda msalabani. Ni kazi kubwa sana. Yesu alitamani kukimbia hiyo kazi. Akiwa pale kwenye bustani ya Getsemane, alilia usiku ule, alilia machozi mpaka damu ikatoka kwenye macho, mishipa ilipasuka. Malaika wakaja kumtia nguvu. Akasema, ikiwezekana Bwana, kikombe kiniepuke, kwenda kuzaa mtoto kanisa. Yesu anakwenda alikuwa anaiona operation anaenda kufanyiwa msalabani. Aliona mateso, aliona yule mchoma mkuki anakuja. Akiwa kwenye maombi aliona maono ya mchoma mkuki. Aliona yule Mrumi alienda kumkanyaga Yesu tumboni. Yesu alimuona akalia, maana alikanyagwa Yesu mpaka damu ikatoka mdomoni. Yule mtu alikuwa amevaa viatu vya chuma vya Kirumi, aliluka tumboni kwa Yesu. Yesu aliona. Alimuona yule mtu aliyempiga kibao na kumtemea mate usoni. Yesu alimuona, akasema kikombe kiniepuke. Aliona amevuliwa nguo, amebakiza kichupi cha ndani, alafu anachapwa fimbo, mijeredi ya Kirumi ambayo ni kama zile waya za umeme, inapigwa alafu inazunguka kwenye mgongo, inakuja tumboni, alafu Yesu anaviringishwa, ikishamkaba ile fimbo anavutwa namna hii, Yesu anaviringika, anaanguka chini. Yale mateso mnayoyaona kwenye sinema ni madogo madogo. Yesu aliteswa sana ili azae kanisa, ili alizae kanisa. Aliteswa sana, alipigwa mno. Ile misumari ilikuwa ni zaidi ya inchi 12, zaidi ya inchi 12. Ilikuwa ni nondo zaidi ya milimita 10. Sio misumari hii, ni nondo. Kumbuka ile miti ya msalaba ilikuwa ni magogo mazito. Kwa hiyo kumning'iniza Yesu msalabani huwezi kutumia msumari wa inchi 6. Msumari wa inchi 6 ungeachia. Kwa hiyo walihitaji nondo nene zaidi ya milimita 10 mpaka 12 misumari yake.
ili aweze kunata kudandia pale kwenye msalaba. Hiyo kazi Yesu alipoiona misumari ya namna hiyo akalia, akasema, Bwana, ikiwezekana kikombe kiniepuke, niairishe kuzaa kanisa, ni heri niairishe. Akasema, malaika wakamwambia, nenda bwana mkubwa, nenda, hakuna mwingine, hawa watu wote lazima waokolewe, nenda, nenda, stahimili, tuvumilia. Yesu alikuwa anasikia maumivu kama unavyosikia wewe ukichomwa mwiba, hivyo hivyo. Wakati jamaa anakuja na ile taji ya miba, Yesu alijua labda imeisha kupigwa msalabani. Alipoona anakuja kupigwa taji, alafu miba inasukumwa kwenye kichwa ili taji ikae, anazamishiwa. Akasema, kweli kweli nimeteswa, kama ni mateso nimeyapata. Msalabani akalia, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Wakati huo analia hivyo, giza likatanda. Mungu akamwambia, sijakuacha, wewe endelea kupambana tu, lakini bado kuna kazi nyingine na kusubiri. Alipokufa akafufuka. Kabla hajawatokea wanadamu wale wanafunzi wake, alipaa juu kwenda kuteka mateka. Hiyo ni kazi ngumu sana ya pili ambayo Yesu aliogopa, maana ilimhitaji komando mmoja kwenda kupigana na majasusi mengi kuwakomboa watu kwenye eneo la kutoka kwenye ulimwengu wa giza. Sikiliza, Yesu alituokoa kutoka kuzimu, akatusamehe dhambi kwa damu, lakini swala la kuteka mateka, maana yake ufahamu wa wanadamu ulikuwa unatawaliwa na mkuu wa anga. Kwa hiyo kulikuwa na kazi ya kwenda kupambana vita pale juu angani ili kuleta ufahamu wa Mungu kwa wanadamu. Ndio maana maandiko hayamkubali tu mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu eti kwamba amehitimu. Yanamhitaji mtu ambaye Roho wa Mungu yuko juu yake, ambapo Roho wa Mungu akiwa juu yako ndio inaitwa, maandiko yanasema kuwa na ufahamu wa Mungu. Walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha. Unaweza ukawa na nguvu na karama na Roho Mtakatifu ndani yako, lakini huna ufahamu wa Mungu. Huyo Roho akakungua, akageuka, akawapiga, akawaacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu akaenda pale angani kushughulika na mkuu wa anga. Pale kulikuwa na Waajemi, kulikuwa na Wamedi, kulikuwa na falme katika kila taifa, kulikuwa na falme. Taifa la Tanzania kulikuwa na wafalme. Taifa la Israeli kulikuwa na wafalme. Taifa la Kenya kulikuwa na wafalme na mamlaka na wakuu wa giza. Kwa hiyo alihitaji kuteka mateka na kuwapa wanadamu vipawa. Hiyo kazi ilimgharimu sana. Ni kazi ya kikomando. Inashangaza leo unavyoona watumishi wa Mungu wanachezea vipawa na karama, wanajiigizia. Unaita maigizo kwenye kazi ambayo mwanaume alikwenda kuteka mateka. Wewe unaleta maigizo hapa, kuwadanganya danganya watu kwa vitu ambavyo haviokoi, wakati mwanaume alifanya kazi kubwa. Inauma sana. Sura ya 4, sura ya 4 ya Efeso mstari wa 8 mpaka wa 13. Tutasoma mstari wa 9 kwanza, alafu kisha tutarudi mstari wa kwanza wa sura ya 4. Tutakuja mpaka mstari wa 4. Baadaye tutakuja tena mstari wa 10 na wa 11, alafu tutarudi mstari wa 5 wa sura ya 4. Kuna maana ya kupanga hiyo mistari katika somo la ili mweze kunielewa. Ukianzia mstari wa 8 inasema hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa.
Mstari wa kwanza unasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na mkijitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na roho moja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja na ubatizo, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Huo ni mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanzia mstari wa 8 nikakurudisha mstari wa kwanza mpaka wa 4. Huwezi kujua thamani ya vipawa au ya kipawa ulicho nacho kama hujui wito ulioitwa, na huwezi kuthamini wito ulioitiwa kama hujui wito umetokea wapi. Wito umetoka kwenye ule umoja wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio maana anazungumza habari ya Baba mmoja, ubatizo mmoja, Roho moja na imani moja. Bwana Yesu asifiwe. Yasikuchanganye hayo maneno. Kwa hiyo kabla hujajivunia kipawa, rudi kwenye wito, na kabla hujajivunia wito, rudi kwenye msingi wa wito. Huyu Mungu katika Yesu Kristo, ndani ya wito wetu aliyotuitia alikusudia nini? Maana yake ndani ya wito vilitokea vitu vya umoja: Baba mmoja, imani moja, roho moja. Kwa hiyo kabla hujaenda peke yako, kama umeitwa, na kabla hujajivuna kupitia karama na ni vipawa, ukumbuke kuna msingi unaoonyesha. Acha nirudie, wengine hawajanielewa. Angalia maandiko yanavyosema, ule mstari wa kwanza. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo. Mstari wa 3, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Angalia sasa mstari wa 5, tutaenda baada ya kutoka mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaonyeshe ninaposema wana theolojia wamelipoteza kanisa la Mungu, wamekupoteza na wewe. Nikisema kanisa namaanisha mtu anayeabudu katika roho, ndio kanisa. Kwa hiyo mtu asipoabudu katika roho anakuwa ni mtu katika mwili asiye na roho wa Mungu. Kwa hiyo ni kanisa lililo nje, liko vuguvugu. Kwa hiyo ukizungumza hata kwa habari ya tafsiri juu ya kanisa, kanisa la Mungu kwa maana ya mtu, lakini kanisa la Mungu kwa maana ya taasisi zinazoonekana duniani, zisikuchanganye. Sikiliza, bado hata yale makanisa ya Mungu ambayo ni mtu anayeabudu katika roho na kweli, bado katika barua za Yesu za Ufunuo zilipokuwa zikienda kwenye makanisa ya Asia yale 7, bado kila kanisa Yesu alikuwa na neno na hilo kanisa. Anasema, najua wewe hu moto wala hauko baridi, chagua leo kuliko kuwa vuguvugu. Kwa hiyo hakuna kanisa hata moja ambalo lilikuwa salama, halipo. Kila kanisa lingine aliambia shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Mengine makanisa Yesu alisema umewacha upendo wako wa kwanza, kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Mengine aliwaambia ninajua mahali ukaapo ndipo penye kiti chake shetani, nawe walishika sana jina langu hata siku za kifo chake Antipa, shahidi wangu mwaminifu aliyetembea na mimi vizuri. Wengine aliwaambia naijua subira yako na uvumilivu wako, ya kwamba huwezi kuchukuliana na watu wabaya, wachukia matendo yao ambayo hata mimi nayachukia, lakini ninalo neno moja juu yako, tubu. Usipotubu naja kwako nami nitafanya vita na wewe kwa upanga ulio katika kinywa changu. Kwa nini umemlizia Yezebeli?
Yule mwanamke kahaba umemridhia. Kwa hiyo kosa ni kumridhia. Kwa hiyo ukitafuta concept ya Yesu juu ya kanisa, anaposema silioni kanisa langu, maana yake ni heri wakati ule kuliko sasa hivi. Sasa hivi ndio halionekani kabisa. Hata lile kanisa ambalo ni untouchable bado linayumba, maana ndio ninyi, lakini bado ufahamu wa Mungu hauko ndani yenu. Kwa hiyo tunayo kazi kubwa hapa. Sasa angalia, before hujaanza kufanya kuminister kwenye kipawa, na ni lazima urudi kwenye wito. Umeitwaje? Na kabla hujaanza kutumika kufuata wito, lazima ujue wito umeshikamana na umoja wa roho, imani moja, baba moja, ubatizo mmoja, na kama mlivyoitwa katika kifungo cha amani, katika upole wote na unyenyekevu, mkichukuliana na kusameheana katika kifungo cha upendo. Ukirudi hapo ndipo nitakuonyesha maana ya vipawa. Sasa acha twende mstari wa 9, alafu tutaenda mstari wa 5. Mstari wa 9, alafu tutaenda mstari wa 5. Basi neno hilo alipaa maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Anaonyesha kwamba kazi ilimgharimu. Neno kupaa halikuwa jambo jepesi. Alihitaji kufa msalabani kwanza, aende kuzimu, alafu kisha akapae. Alafu eti kuna walokole fulani wameanzisha eti nyumba za kuwakusanya watu waabuduo, eti wanawadanganya, eti wana vipawa, wana huduma. Eti mimi huduma yangu ni mchungaji bwana. Mimi huduma yangu. Aliyekuambia uchungaji ni huduma ni nani? Nani akakwambia uinjilisti ni huduma? Nani akakwambia utume ni huduma? Nani kakwambia? Maandiko yako wapi yanayokuonyesha kwamba uchungaji ni huduma? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, utaelewa leo. Anajua mimi huduma yangu ni uchungaji. Ngoja nikuonyeshe. Hiyo ni lugha, na hatuna lugha ya kusemea. Lazima tuseme tu hivyo ili na sisi tuweze kuchukuliana na wale watu wote. Maana tukianza kuyazungumza yote, nitasema mwalimu anaongea lugha gani? Nitakuwa nazungumza hata msema labda naongea Kidachi au Kichina. Kwa hiyo inabidi tuchukuliane ili niwapate. Nikisha wapata nawaambia lugha za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaonyesha umuhimu wa kupaa. Hivyo husema alipopaa juu aliteka mateka, lakini kupaa juu hakuna maana mpaka kushuka pande nne za nchi. Huo mstari una maana gani? Huo mstari una maana hivi: unapokuwa na kipawa, kabla hujapaa kujionyesha kwa watu kuwa wewe ni mhudumu wa Mungu katika hicho kipawa, lazima ushuke. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, kabla hujajionyesha kwenda juu, maana leo kila mtu anaitwa anataka kwenda juu. Wengi wanatamani washike mic hapa, waonekane kwenye YouTube, wana upako, wanahubiri, watu wanawafuata, wanafikiri ni jambo jepesi. Wape watu chakula basi. Kama we ni mhudumu, wape chakula watu. Utaona hakuna kitu kinachotokea. Masaa mawili yuko madhabahuni anafanya bla. Kwa nini? Hakushuka. Yesu tulishuka naye mpaka kuzimu, tukafa naye, kisha tukafufuka naye. Ndipo alipopaa juu akateka mateka. Tukiwa tumefufuka naye akatupa vipawa. Kwa hiyo usijivunie kuhudumu ukiwa madhabahuni. Oh, unajua mimi naombea sana wagonjwa, yaani huduma yangu ni kuombea wagonjwa. Usijivunie, usifikiri ni fahari. Shuka. Ndio maana ule mstari wa kwanza na wa pili anaonyesha unyenyekevu na kunyenyekeana, kushuka. Ndio maana ule mstari wa 9 unaleta tafsiri ya huyu aliyepaa, ili usije ukamwadimaya alafu usijue mchakato. Mchakato ulikuwaje? Unamtamani. Usitamani tu, maana Basi neno hilo alipaa, maana yake ni nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Angalia mstari wa 10. Naye alishuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu. Maana yake anamaanisha mbingu ya saba, kupita mbingu. Kuna mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, mbingu ya nne, mbingu ya tano. Paulo alifika mpaka mbingu ya tatu. Bado mbingu zinaendelea mpaka ya saba ya utimilifu. Akapita mbingu zote. Alipofika kule kuna kitu alitaka, alidai ili awe juu ya yote. Kuna kitu alihitaji. Angalia maandiko yanavyosema. Tunaanza kuingia ndani sasa. Nilikuwa kuonyesha utangulizi. Tunaanza kuingia ndani. 11. Naye alitoa wengine kuwa mitume. Nitakuonyesha kile ambacho nimekikataa, tafsiri ya lugha na usemi kwenye kitabu hiki cha Uamsho, ambacho ni kitabu cha Uamsho na Matengenezo ya Kanisa Ulimwenguni, ambacho Bwana alinipa mwaka 2014 kwa ajili ya kanisa lake. Uchungaji sio huduma kwenye tafsiri. Uinjilisti sio huduma, utume sio huduma. Sio huduma. Wala Yesu hakwenda kuteka huduma. Yesu hakupaa mbinguni kuteka huduma. Huduma inatekwaje? Huduma huwezi kuiteka ili umpe mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuonyesha huduma inatokea wapi. Angalia. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Alafu kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kipengele kinachofuata, hata kazi ya huduma itendeke. Hata kazi ya huduma itendeke, ili mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo huduma ni kazi. Uchungaji ni kipawa. Uinjilisti ni kipawa. Ualimu ni kipawa. Huduma nani, amini, ualimu, prophet nini, manabii ni unabii, nabii ni kipawa. Ni kipawa. Ndivyo Yesu alikwenda kuteka vipawa. Hakuteka karama wala hakuteka huduma, aliteka vipawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipoteka vipawa, akawatawaza, akawatenga watu wengine kuwa walimu. Ninyi mtakuwa walimu, ninyi mtakuwa wainjilisti kwa vipawa vyao, vile vipawa. Alafu alipomaliza kuwapa hayo maboksi ya vipawa, kila mtu boksi lake. Acha nitumie lugha rahisi, kila mtu boksi lake la kipawa. Mle ndani kuna bidhaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile bidhaa ndani ya box, kule ndani ya bidhaa, ndani ya box zinaitwa karama. Bwana asifiwe. Karama inakuwa sasa chakula. Kwa hiyo kikipakuliwa kutoka kwenye kipawa, kutokea hapo kwenye kile kipakulio, ile biskuti ndani ya box ndio karama. Alafu ile karama inafungwa kwenye kisahani, chombo, inapelekwa sasa na mhudumu. Unakuwa mhudumu sasa, kazi ya huduma itendeke. Maana yake hauhudumu kama kipawa na karama haviko. Unachukua sahani jikoni, kama tunavyoona tulipokuwa tunapata kifungua kinywa uji. Ni uji umepikwa, unawekwa kwenye kikombe. Issue sio kutafuna kikombe. Bwana asifiwe. Issue sio kula kipawa kama chombo.
Ni ile karama ndio unaipokea. Ukipokea ile karama inaleta matengenezo, unakula, inashibisha kule ndani. Maana yake tuchukue mfano karama ya kuona, waonaji, karama ya unabii, unabii ni waonaji. Agent ameingia ndani ya chombo kinachoitwa kanisa. Kuna mhudumu ambaye ana kipawa cha uchungaji, karama hakuna ya kuona. Kwa hiyo analeta uchawi, anakuja kuwaloga watu, anafanya faraka, anawabadilishia watu wakiwa kwenye kula, anaweka uchawi. Watu wasio na Kristo anasema nitawapata tu humu. Bwana Yesu asifiwe. Anaingia agent, hakuna anayeona kwamba ni agent wa kuharibu kanisa la Mungu, hakuna anayeona. Kwa hiyo karama, hekima, neno la hekima, neno la maarifa ndio mlo, kuona ndio mlo, ndio karama, mlo. Na ziko 9. Kwa nini ziko 9? 9 kwa sababu ya matunda ya Roho yako 9. Hizi karama lazima ziwe na elements za tunda la Roho. Kama karama haina elements ya tunda la Roho, maana yake ni karama ambayo ina mchanga. Maana tunda ndio linalika. Tunda, pendo, furaha, amani, utu wema, uvumilivu, kiasi, sio na nini, upole, hayo ni matunda yanakuwa ndani ya zile karama. Karama 9, matunda 9. Kwa hiyo karama lazima iwe na pendo mle ndani, tunda la pendo lenye mgawanyiko wa matunda 9, ili unapodeliver kiwe chakula, kilete virutubisho kwenye mwili unachoitwa mwili wa Kristo. Viungo. Viungo ni mjumuiko wa vipawa. Bwana Yesu asifiwe. Viungo ni vipawa. Vipawa vinashibishwa na karama. Kipawa bila karama ni sufuria unalosugulia miiba. Unasugua sufuria kwa miiba. Utasugua ukiwa umeachama mdomo, au unapiga sufuria, unasugua sufuria kwa msasa. Ile kelele inaumiza. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikae hapo, sio pa kuondoka leo. Kwa hiyo mhudumu anabeba uji kwenye kikombe. Insho sio kikombe, kikombe ni kibebeo, na kile kilichobebwa kina adapti umbo. Kama uji utaweka kwenye bakuli, unajichola kwenye bakuli. Kama uji utaweka kwenye kikombe kirefurefu juu kipana chini kidogo, uji utakaa kwa umbo hilo. Kama utabeba uji kwenye kijiko, uji utachola umbo la kijiko. Kama utaweka uji kwenye beseni, uji utachola umbo la beseni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mhudumu si kitu. Mhudumu ni anakuwa na maana kama amebeba kitu. Kama kitu cha kudeliver mezani hakipo. Umefika hotelini, umeagiza wali nyama au pilau nyama au ugali samaki. Mhudumu anakuambia oda yako nipe nusu saa nikuandalie. Unasema fanya haraka. Alafu baada ya nusu saa inakuja sahani imefunikwa. Alafu wanakuwekea karibu chakula. Alafu ukifunua umeshatoka kunao, umejifuta na tishu. Ukifunua namna hii sahani unakuta hakuna kitu. Ndivyo leo wenye vipawa hawajadeliver kitu. Wamefanya kazi ya kuhudumu bure. Ni huduma isiyo na chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ni huduma isiyo na chakula. Ndiyo maana Yesu atawakataa. Tulifanya miujiza mingi kwa jina lako, tulitoa pepo kwa jina lako, kwa jina lako tuliponya wagonjwa, si wajui. Mlihudumu hewa. Wangapi wananielewa? Naelewana? Tunaelewana? Ulimwengu lazima ujue kwamba ni saa ya uamsho, na Yesu ameleta chakula kutoka mbinguni.
ili tujue tunachofanya. Kwa hiyo zile mbwembwe za majina ya watu wanaojiita wachungaji, waalimu, mbwembwe za wainjilisti, mbwembwe za mitume na manabii ni mbwembwe ambazo hazitokani na Kristo. Hakuna kitu kina deliver hapo. Hakuna kitu kinahudumiwa hapo. Unaleta kikombe, mtu amekuagiza maji ya kunywa, anywe maji. Ghafla akiwa kwenye nyumba ya ibada ili anywe maji kutoka madhabahuni, akitoka ndio kiu inaongezeka, hakuna maji aliyokunywa. Maana yake ni glasi isiyo na maji. Umedanganywa. Unafikiri wingi wa makongamano, wingi wa mikutano na kwaya kuimba na mchungaji kushika maiki kwa mbwembwe na kupiga makelele ya, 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 ya. Unafikiri ndio chakula kutoka. Ndio maana Yesu kupitia karama ya neno la maarifa na neno la hekima alijua kila kitu, na roho ya ufunuo alijua, alikuwa anaona mpaka mawazo yao. Hicho ndio chakula kimebebwa na matunda 9. Kwa hiyo uchungaji sio huduma, uchungaji ni kipawa. Sasa kikiwa kipawa lazima kitoe karama ili watu wale chakula. Chakula kiko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia maandiko yanaendelea kutia mkazo. Yanaendelea kutia mkazo. Hiyo sura ya 4 tulipo hapo. Sura ya 4 hapo tulipo. Hata na sisi sote tuko 12 kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke. Kwa hiyo utaona kazi iko mwishoni. Itendeke. Alafu hata mwili wa Kristo ujengwe. Maana yake ile protini inayotoka kwenye karama kupitia matunda ya Roho Mtakatifu. Kumbuka nimekwambia karama lazima ichanganyikane na tunda la Roho, maana Roho ndiye mwenye hizo karama. Mwili unajengwa kwa virutubisho. Sasa mwili ni mkono, mwili ni shingo, mwili ni mguu, mwili ni vidole, mwili ni macho, mwili ni viungo, mwili ni kinywa, mwili ni pua, mwili ni sikio. Kwa hiyo hivyo viungo ndio vinaitwa vipawa. Vinajengwa tena. Kwa hiyo kile chakula kinakuwa kinazunguka, kinafanya digestion. Bwana Yesu asifiwe. Kinazunguka. Ndio maana mtu mmoja akasema chuma unoa chuma. Unavyokuwa tunafundisha namna hii, neno linakwenda kwako, unakula, unashiba, unalicheua, unalifanyia kazi, linarudi tena kwangu, linajitengeneza, na mimi najengwa, na mimi nafundishika. Tu hivyo hivyo mwili unajengeka wenyewe. Ndipo sasa unakuja mstari wa 13. Unakuja mstari wa 13. Anasema 13. Anasema hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila za watu, kwa ujanja tukifuata njia za udanganyifu, lakini tushike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye, hata kumfikia yeye katika yote, hata kumfikia yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo. Angalia, kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja. Kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Sangapi mtu wa namna hii atajivunia kipawa alichonacho? Utajivuna, utapata umbwembe, utazitoa wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili tuweze kutambua na kuzunguka sasa kwenye ule mzunguko, huku tukifaidiana katika vile vipawa. Nimekwambia karama sio vipawa na vipawa sio huduma. Nimekuonyesha. Lazima twende sasa Wakorinto wa kwanza sura ya 12 ili tuweze kuona mzunguko. Tuweze kuona mzunguko. Na huo mzunguko lazima uwe na mgawanyo wa mito. Mgawanyo, mimi nazungumza neno mito, yani manake ule mzunguko unaweza ukauita kama bwawa au ziwa au bahari. Sasa ndani ya ziwa au bahari kuna mito huwa inaingiza maji baharini au mito au ziwani, kuna mito inapita ndani. Kwa nini inapita ndani mito? Ili kufanya yale maji yawe masafi, japo hayachanganyikani, lakini yanapita mle ndani. Mto unaendelea na safari na ziwa linabaki mle mle ndani lilivyo kwenye yale maji, na yote ni maji. Ndivyo Mungu alivyotuumba katika ule mzunguko. Circulation yake ni kama bahari, ni kama ziwa. Ndio maana maandiko yanasema yeye aniaminie mimi, mito ya maji itatoka ndani yake. Kwani maandiko hamyasomi hayo? Hamyajui? Aniaminie, mito ya maji itatoka ndani yake. Sasa itatoka ndani yake kwa maana gani? Maana yake lazima uende Ezekieli sura ya 47 kabla hujaenda Wakorinto wa kwanza sura ya 12 ili uweze kuona huo mfumo wa circulation, wa mzunguko wa hayo maji, wa hivyo vipawa na lile genge. Maana ile mito inakotokea kuna genge, yani vyanzo. Kwa hiyo lile genge linagawanya mito. Kuna mto unakwenda mashariki, mto mwingine unakwenda kusini, kuna mto mwingine unakwenda kaskazini, lakini yote inakwenda kukutania kwenye ziwa. Alafu inapita kule ziwani, inaenda kutokezea tena kule kwa wavuvi. Alafu inatokea inapita kwenye makazi ya watu, watu wanapata mzunguko wa maji. Ule mto, unajua mto ule mto umepita kutokea Iringa, ukapita Morogoro, Mikumi, ukazunguka. Lakini ndio huo unakwenda kuunganika mpaka Dodoma. Alafu unapita unatokea Babati, alafu unakwenda unaenda mpaka Miami, unazunguka. Umekwenda, umezunguka, umepita. Ndio unasikia hizo historia za jiografia. Sasa ni hivyo hivyo Bwana naye katika swala la vipawa, karama na huduma tumewekewa genge, na mfumo wake ni kama maji. Kwa hiyo kuna mahali mito inatokea. Kwa hiyo sio ziwa linaloponya mito, ni mito inayoponya ziwa. Si bahari inayoponya mito kwa maji, bali ni mito ndio inaiponya bahari. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mimi siponyekani bila ninyi. Ninyi ndio mnaoniponya mimi, maana ninyi ndio kipawa changu. Bwana Yesu asifiwe. Maana bila uwepo wa kanisa Yesu hana kazi ya kufanya. Ni kichwa kisichokuwa na mwili. Kichwa lazima kinahitaji mwili. Kwa hiyo ni mwili ndio unaoamua ule mfumo wa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kichwa ndicho kinachoachilia akili kwenye utendaji wa viungo vyote. Kinaamua kule ndani ubongo unavyotakiwa kufanya kazi, maamuzi yanavyokwenda, kila kiungo hivyo ndivyo kinavyofanyika. Sasa ukienda Ezekiel 47 utaanza kuona vitu vifuatavyo. Hivi vitu vinaitwa vipimo. Vipimo ili kuweza kutengeneza genge la mito ya maji, alafu mito ya maji iende baharini. Sasa Ezekiel, hivi vipimo kwenye Waefeso vimeitwa kadiri, kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Kwa kadiri ya kipimo cha kipawa cha Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna Kadri ya kipimo. Sasa lazima ili ujue mahesabu, maana jambo hili lazima ujue mahesabu. Kama hakuna mahesabu ni vigumu sana kuhudumu katika vipawa na kuachilia zile biskuti na yale matunda ya karama, kile chakula kama karama za Roho. Maana karama zinatokea ndani ya kile kipawa, alafu zinakwenda zikiwa zimeambatanishwa na tunda la Roho. Tunda la Roho lina matawi 9, lakini hiyo haiwezi kutoshea. Hilo genge la usambazaji wa hiyo mito ya maji haisaidii bila kuwa na measure au geji. Lazima kuwe na geji, vinginevyo kama ni gari ita float oil, lazima kuwe na geji kwenye oil, kipimo kwamba oil hii gari inachukua lita 8, hii inachukua lita 5. Lazima uwe na geji ya kupima oil kila siku asubuhi, kitu ambacho hakuna mchungaji anayefanya kupima oil, wala mwinjilisti wala mtume, hakuna anayepima oil, hayupo. Kila mmoja anatagamba kivyake, anachanja mbuga ziwani, polini, kwenye miba ya katani, as long as anajua ameitwa, ana kipawa. Unakutana na watu unaona ni watumishi wa Mungu wakubwa, ukikaa nao namna hii unasikia kuwahurumia. Kuna siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja, ni mtumishi wa Mungu, ni askofu mkubwa. Nilikuwa nikiongea naye, nilipokuwa nimeketi naye, na wakati anaongea na mimi na share naye mazungumzo kuhusu Bwana, nikaona mimi nachukuliwa, nimepelekwa angani. Alafu nikaketi nikamwona mdogo yuko chini. Mungu akanambia hawezi kukuelewa, yuko chini sana, mbali sana, hawezi kukuelewa. Kwa hiyo wewe ondoka tu, mwage tu na shughuli nyingi, hawezi kukuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Unawahurumia watu, unakutana na waombaji, wanakupa stori za ndoto, maono, unabidi uiname, unasema sawa. Anazungumza, unasema hajui azungumzalo, acha tuvumilie. Kipimo. Unasikiliza mtu anakupotezea muda wa masaa mawili, anakuzungumzia, unasema acha niwavumilie, maana hata Yesu naye aliwavumilia watu. Ili siku tukifungua kitabu tutawafundisha wajue. Kwa hiyo kwa kuwa hakuna anayepima, twende tumuone Ezekiel. Wakati malaika amemtokea Ezekiel, na wakati huo bahari ilikuwa ni mfu, wavuvi wameacha kuvua samaki, hakuna anayevua samaki. Utavua samaki bahari inanuka, samaki wamekufa, wamekufa ndani samaki. Sura ya 47 ya Ezekiel, kuanzia mstari wa kwanza twende chini kidogo mpaka mstari wa 10. Tutaishia hata wa 10 hapo kama tutaona kuwa itakuwa imetutoshea. Baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba, na tazama maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba. Anaposema kizingiti cha nyumba anamaanisha genge, chemichemi. Kizingiti cha nyumba, chemichemi, mahali maji yanapoanzia ili utokee mto. Lakini haya maji hayawezi kusafiri kwenda mpaka kipimo kitokee. Kipimo inaitwa gauge cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele ya nyumba ulielekea upande wa mashariki. Nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini, na upande wa kusini wa madhabahu. Ndipo akanileta nje. Sasa huku madhabahu upande wa mashariki, sitaki nitakupoteza. Madhabahu, kwa nini upande wa mashariki? Kwa nini upande wa kuume? Hiyo nikienda hapa nikipanua, kesho pia tutaisha kusafiri, maana muda hautatosha. Nitakufundisha siku nyingine madhabahu Upande wa kuume na mashariki. Lakini mimi nichukue tu kizingiti cha chini cha nyumba. Maji yalitoka kwenye kizingiti, yani maki kwenye genge la kutokea. Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje kwa njia yake iliyoelekea mashariki. Na tazama, maji yalitoka upande wa kuume. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda masharikini, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka viweko vya miguu. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka magoti. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yakafika mpaka viuno. Kisha akapima dhiraa 1000, hiyo ni mara ya 4, yakawa mto nisioweza kuuvuka, maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usiovukika, mto usiovukika. Ndipo akaniambia, mwanadamu, je, umeona haya? Kisha akanichukua akanirudisha mpaka ukingo wa mto. Angalia, alipomwambia umeona haya, hakumwachia pale, alimpeleka kwenye ukingo wa mto, ukingo wa mto, ili aone nini? Angalia, ili aone maji yanaposafiri yanaelekea wapi. Akanileta mpaka ukingo wa mto. Basi nikiisha kurudi, tazama, kando ya ukingo wa mto ilikuwapo miti mingi sana, upande huu na upande huu. Ndipo akaniambia, maji haya yanatoka kwenda pande za nchi ya mashariki. Anaposema miti pande huu na upande huu, maana yake ile miti imestawi kutegemea zile kingo za maji ya mito. Sasa ile miti ndio tunda, matunda ya Roho yanatoa matunda ya Roho. Maana yake karama na vipawa bila matunda ya Roho ni batili, ni batili. Kama vipawa na karama haviambatani na tunda la Roho ni batili, ni batili. Kwa sababu ishara ya kwanza ni miti kuonekana kando ya mto ili izae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba muombalo Baba Mungu awape kwa jina la Yesu. Angalia, baada ya miti kustawi, ndipo akaniambia maji haya yanatoka kwenda pande za nchi ya mashariki, nchi ya mashariki, nayo yanashuka mpaka Araba na kuingia katika bahari. Kumbuka tulikotokea, mito inakwenda baharini na kuingia katika bahari. Maji yatokezwayo yataingia baharini, na maji yake, yani ya baharini, yataponyeka. Mstari wa 9, tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi. Kutakuwako wingi mkubwa wa samaki, kwa sababu maji haya yamefika huko, maana maji yale yataponyeka, na wavuvi watasimama karibu nao, toka Engedi mpaka Eneglaim. Patakuwa na mahali pa kutandaza nyavu. Samaki wao watakuwa namna zao mbalimbali kama samaki wa bahari kubwa, wengi Sana. 11. Bali mahali penye matope na maziwa yake yataponywa, yataachwa, na maziwa yake hayataponywa, yataachwa yawe ya chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Ili somo sijui kama mna vyombo vya kubebea mnachokisikia, sijui kama mna vyombo na sijui kama Mungu amewaandaa. Hata kama watakuwa ni wawili, Mungu amewaandaa, basi hao wawili waondoke na kibebeo, wabebe hayo ambayo watayabeba. Mungu atusaidie sana. Turudi Waefeso. Turudi Waefeso. Acha nipunguze spidi kidogo. Roho Mtakatifu ananiambia wapeleke watu polepole, watapotea. Sasa nianze na vipimo. Nimekwambia bila kipimo utaifloatisha oil engine yako. Vipawa vitakungua bila kipimo. Acha tuanze na vipimo. Kabla sijakupa vipimo, Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminie mimi kama maandiko yasemavyo. Sasa anaposema yeye aniaminie mimi kama maandiko yasemavyo, maana yake maandiko yalitangulia kabla ya kuamini. Maandiko ni haya niliyokusomea Ezekieli sura 47 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Kuamini kuko Yohana. Yesu anawaambia ile siku kuu ya mwisho, hata ile siku kubwa ya sikukuu, Yesu alipaza sauti yake akasema, yeye aonaye kiu na aje kwangu anywe maji ya uzima bure. Kama maandiko yasemavyo, mito ya maji itatoka ndani yake. Kwa hiyo Ezekiel aliona maono yanayomhusu Kristo na Roho Mtakatifu. Engedi ni fundisho. Engedi, lile bahari iliyokuwa inakwenda Engedi mpaka wapi na kule mashariki. Ili mashariki alipokuwa anamaanisha, acha niguse kidogo maana siwezi kusema bila kuigusa mashariki, japo nitaka nisiguse. Alimaanisha Kristo alitokea mashariki kule, na hata akirudi atatokea mashariki. Bwana Yesu asifiwe. Mashariki kule mashariki ndiko alikozaliwa na ndiko alipaa kwenda mbinguni. Kwa hiyo aliona Ezekiel maono kizingiti upande wa nyumba wa mashariki, maji yanatoka. Alikuwa anatabiri habari za Yesu Kristo kwamba kupitia Yesu Kristo Roho wa Bwana atamwagika, na huyo Roho tafsiri yake ni mito ya maji. Kwa hiyo mtu anapompokea Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Roho wa Mungu anaingia ndani. Sasa huyo Roho akiingia ndani anafurika, lakini hafuriki ndani yako mpaka uwe na kipimo, kwa sababu kipimo haukishiki wewe kama kipimo, bali umewekewa. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekiweka ni Yesu, lakini mwenye kukitumia ni wewe. Lakini unapokitumia hukishiki, maana hakishikiki. Ila yule malaika alikuwa na uzi mkononi. Aliyepima sio Ezekiel, aliyepima ni malaika. Akapima dhiraa 1000, maji yakafika, sio kwenye miguu ya malaika, kwenye miguu ya Ezekiel, kwenye viwiko vya miguu. Malaika akachukua tena uzi wake wa kupimia, akapima mita 1000 dhiraa. Hebu tufananishe kama mita 1000. Maji alipopima maji yakasogea. Akapima mara ya tatu, maji yakafika kwenye viuno. Akapima mara ya nne, maji yakafika kwa Ezekieli, yakazidi, ukawa mto mkubwa asioweza kuvuka mtu. Bwana Yesu asifiwe. Maji mengi ya kuogelea. Maana yake nini?
Manake ni kwamba si maji yatatokea ndani yako kama mito ili kuuisha kipawa na karama iliyoko ndani yako ili kazi ya huduma itendeke, bali kile kipawa kitaamliwa na kipimo. Kama kipimo kitapita, ndipo kile kipimo kitaleta kadiri ya wito wako, kadiri. Alafu wingi wa maji haupatikani kwa kuomba, ili kwamba nikiwa muombaji ndio maji yataongezeka. Sio swala la kuomba, ni swala la kipimo kupita. Kama kipimo hakipiti kwako, maji hayawezi kuongezeka. Unasema nimejuaje? Turudi sasa Waefeso tulipokuwa, ile sura ya 4. Waefeso sura ya 4. Turudi sura ya 4. Ule mstari wa 7. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo. Weka pause hapo. Kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya geji ya kipimo cha malaika. Sasa kama maandiko yasemavyo, weka hiyo malaika, lakini usiweke, ila tunakupa ili nikisema ujue natokea wapi, kama malaika alivyopima uzi kule kwa Ezekiel. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo. Lazima urudi kwa Ezekieli. Ukisema tu kipimo, rudi kwa Ezekieli 47, ili yawe mito ya maji cha kipawa chake Kristo. Kwa hiyo kipawa cha Kristo ndio kile kizingiti kwenye ile Ezekieli sura 47 upande wa mashariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ubavu wa kwake yalitoka maji, kwenye ubavu wa Yesu yalitoka maji. Yale maji yalipotoka,